Katika kipindi hiki cha miaka 5 ambayo kinaingiliana na sisi miaka yetu 4, tumeweza kupata mataji 9 ambayo ni historia katika mpira wa miguu. Lakini pia tumepata qualification mbalimbali ambazo muda mrefu ilikuwa hatujazipata. Lakini pia ni taasisi ambayo sio vizuri kujisifia wenyewe, lakini tumezingatia maeneo mengi ya utawala bora na kuhakikisha kwamba ile migogoro iliyokuwa kwenye mpira haipo kwa sababu tunakwenda kwa utawala bora. Lakini pia tumekuwa ni mfano mzuri kwa usimamizi wa fedha za taasisi au rasilimali ambazo tunazo kwenye taasisi. Haya yote tumeyafanya kwa sababu tunacheza ngoma ambayo inachezwa na serikali yetu. Rais Magufuli alivyoingia kwenye awamu yake ya 5, alielekeza swala kubwa uadilifu na uchapaji kazi. Hilo lilionekana mpaka kwa wadau wetu mbalimbali. Katika kipindi hicho cha uongozi wake, ambapo na mimi pia nilikuwa naongoza shirikisho, tuliweza kupata mkutano mkubwa tu wa FIFA Football Executive Summit kwa mara ya kwanza kwa nchi yetu. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF walikuwepo hapa kwenye mkutano huo. Kile kiwanja cha Tanga tulikipata muda mrefu tu, wakati kakaangu Mzee Tenga alikuwa rais, lakini kulikuwa na urasimu mkubwa sana kuweza kupata hati, lakini tumeweza kupata hati kwa muda haukuzidi hata miezi 2, hati ya Tanga pamoja na hati ya Kigamboni. Utendaji wa kazi wa serikali umebadilika. Nichukue nafasi hii kuwapongeza serikali za mkoa wa Tanga na Dar es Salaam, lakini hususani halmashauri za jiji la Tanga pamoja na manispaa ya Kigamboni. Hata vibali vya ujenzi tulivipata ndani ya wiki moja. Haya yote huko nyuma yasingewezekana, lakini yamewezekana katika kipindi hiki cha awamu hii ya 5. Sisi tuna matarajio makubwa. Kuna mpango mkakati huo tumezinduliwa leo, lakini hata sisi tuna mpango mkakati ambao mambo mengi tumeshatekeleza, mengine ya muda mfupi, mengine ya muda mrefu, tunaendelea kuyatekeleza. Ni imani yetu kwamba kwa jitihada ambazo serikali inazifanya, hata juzi katibu mkuu alitueleza kwamba kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu serikali imeweka bajeti kwa ajili ya kuhudumia timu zetu za taifa. Mimi ni matarajio yetu kama shirikisho, lakini pia niwaombe na wenzangu tutumie nafasi hiyo kuweza kufanya vizuri kwenye mashirikisho yetu ili kuweza kutumia nafasi hiyo kuweza kupata mafanikio zaidi kwenye michezo, kwa sababu michezo ni ajira, na kiwanda hiki cha michezo hata uchumi ulivyotikisika hakikutikisika, bado kiliendelea kubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo tutumie nafasi hiyo ili tuweze kusaidia jitihada za serikali za kuongeza ajira, lakini na kuboresha maisha ya Mtanzania.